Mheshimiwa Ramadhani Ighondo.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipatia fursa hii angalau na mimi niwasemee wananchi wenzangu ambao kwa asilimia 95 ni wakulima katika jimbo langu la Singida Kaskazini. Mheshimiwa Spika, uhai wa wanasingida Kaskazini unategemea sana zao la alizeti. Lakini kilimo hiki wamekuwa wakilima kwa jembe la mkono, jambo ambalo limeshindwa kabisa kutuletea tija ya uzalishaji wa zao hili kama ambavyo ingeweza kuwa. Kwa kiwango kikubwa, Mheshimiwa Spika, zao la alizeti kuanzia kupanda mpaka kuvuna ni miezi 3 tu. Lakini mkulima anakosa kulima kiwango cha kutosha kwa sababu ya changamoto hasa hasa za vitendea kazi, zana za kilimo, mbegu pamoja na mitaji. Mimi Mheshimiwa Spika nikuombe sana, niombe serikali, wizara hii watuletee mbegu na mbegu hizi ziwe kwa bei ya chini ili wakulima waweze kumudu gharama. Haiwezekani kilo 2 ziuzwe shilingi 60,000 na zaidi, halafu gunia moja lije liuzwe 50,000. Hii Mheshimiwa Spika inamuumiza sana mkulima na inampotezea muda. Lakini kama haitoshi, niombe sasa serikali tuhakikishe kwamba tunaleta kilimo cha irrigation, kilimo cha umwagiliaji. Katika jimbo la Singida Kaskazini mabwawa matatu yameungana, imekuwa sasa bwawa, imekuwa ziwa. Niombe sasa maji haya yatumike ipasavyo kwa kuleta miundombinu ya umwagiliaji ili vijana waliojitokeza, waliohamasika kutumia maji haya walime hata wakati wa kiangazi. Mheshimiwa Spika, bwawa la Masoweda, Kisisi yameungana, yamekuwa ni ziwa sasa. Naomba sana maji haya serikali yatumie ipasavyo kwa kuhakikisha vijana wanapelekewa miundombinu ya kilimo cha irrigation, kilimo cha umwagiliaji ili tuweze kuongeza tija katika uzalishaji wa alizeti na hata viwanda sasa vilivyopo pale viweze kupata raw materials ipasavyo, kwa sababu sasa hivi Mheshimiwa Spika, viwanda vinakosa malighafi kwa sababu tunazalisha kwa kiwango kidogo sana, na kwa mwaka huu alizeti haijalimwa kwa sababu ya kukosekana mbegu na bei kuwa ndogo. Kwa hiyo watu wanaamua waende kwenye mazao mengine na kuachana na alizeti. Ndio maana mnaona mwaka huu mafuta yamepanda bei na yameadimika kabisa. Kwa hiyo niombe sana Mheshimiwa Spika, eneo hili litazamwe kwa jicho la tofauti sana, na nashukuru kwamba zao la alizeti limeingizwa kwenye yale mazao ya kimkakati. Basi isiwe ni kwenye makabrasha tu Mheshimiwa Spika, yaende kwenye utekelezaji. Lakini niongee kidogo kuhusu zao la kitunguu ambalo ndio hasa sisi watu wa Singida tunalima kitunguu bila kutumia madawa, bila kutumia chemicals. Ni kilimo cha asili kabisa. Unapanda kitunguu, unavuna bila kutumia madawa. Lakini kitunguu hiki hakijawekewa mkakati, ni mkulima mwenyewe anahangaika kwa nguvu zake binafsi, hakuna mkono wa serikali hata kidogo. Sisi tunaishia tu kujivunia kwamba watu wanalima, lakini watu hatuwasaidii. Tuhakikishe tunawapelekea hawa watu mbegu ziwe za subsidies, zipelekwe kwenye mbegu, lakini pia tuwape vijana mitaji Mheshimiwa Spika, waweze kuongeza tija, waweze kuzalisha vizuri. Lakini hapo hapo eneo la masoko, soko la kitunguu lipo, lakini shida ni utaratibu mbovu unaopatikana pale sokoni. Mkulima anapopeleka zao lake sokoni, utaratibu ni mbovu, anaishia kuteseka, madalali, wajanja wajanja.
Asante sana,
Sasa ni vyema utaratibu mzuri uwekwe Mheshimiwa Spika, ili watu hawa nao wanufaike na kilimo chao hiki wanachoteseka nacho muda mrefu. Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa haya machache, naunga mkono hoja, lakini niombe serikali itusikie haya tunayoyazungumza Mheshimiwa Spika.
asante sana, asante sana Mheshimiwa Ramadhani Ighondo.